Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi namshukuru Mungu.
Mtasha, tunakuona katika Baitul Halali leo.
Naam.
Baitul Halali ambapo tuliweza kumwona kiongozi mkubwa ambaye ndo mara nyingi amekuwa ni top katika mambo haya, Bwana Huraira aliweza kuhudhuria pale katika party ya Mtasha Crew na aliweza pia kutoa baadhi za kadi ili watu waweze kuhudhuria katika Mtasha Crew. Unajisikiaje kuwa katika siku ile ambayo waliweza kufanyia surprise kutoa kadi 10 za bure kwa members wa Mtasha Crew kuja kuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halali hapa City Mall Dar es Salaam?
Kwanza nashukuru. Na ni jambo zuri kwa sababu hizi tasnia bila kusapotiana haitokuja, haitokuwa haiwezi kwenda.
Haiwezi kwenda.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nimefurahi sana kwamba ni mara yangu ya kwanza na kanyaga Baitul Halali.
Kabisa kabisa.
Na kukanyaga kwangu kulingana na mambo kidogo yalikuwa, maana nilikuwa Tanga, nimeingia leo hii na leo hii ndo nimekuja Baitul Halali. Kwa hiyo najisikia furaha, najisikia sana furaha na nashukuru sana Bwana Huraira kunipatia tiketi, sio 10, ni nyingi tu za mafansi pia za members kuingia katika Baitul Halali.
Sawa sawa.
Ile ni wanaita ni tunu, nimetunukiwa Mtasha Crew kwamba sidhani kama watu wengine wamefanywa hivyo, nimefanywa mimi na lazima nijisikie furaha na lazima nifurahi sana katika hili.
Sawa sawa. Tumekuona baada ya party yako ya Mtasha Crew tarehe 25 kuisha, tukaona kwamba umeelekea Tanga kidogo kwa majambo mawili matatu, alafu baada ya siku mbili tatu tunaona kwamba Baitul Halal wataelekea tena kule Tanga. Kwa maana kwamba umeenda Tanga kuwekea mipango sawa, ama umeenda Tanga kwa mambo yako mengine?
Hapana, nimeenda Tanga kwa ajili ya masuala mengine, lakini haya ya kifani. Katika hadhara moja nilialikwa na kule mimi nilikuwa mtendaji mkuu. Kipindi cha nyuma nilikuwa Tanga, nilikaa ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuweka mipango. Kwa hiyo jambo lilifanyika tarehe 26, kipindi ambacho ndugu yangu Adam Malaika yeye ndo alikuwa anafanya jambo lake, mimi ndo nilikuwa Tanga. Nimefanya mipango hapa na pale, lakini nikasema leo hii siwezi kulala kule, lazima niwepo huku kwa ajili ya Baitul Halali.
Sawa sawa. Umesema kwamba ndo mara yako ya kwanza kuhudhuria katika Baitul Halal kwa sababu umepewa mwaliko wa kuja kuhudhuria. Kwa maana kwamba lau kama usingepewa mwaliko pia usingeweza kuhudhuria.
Hapana. Mara nyingi Baitul Halali zinapotokea mimi nakuwa sipo nchini, sipo jiji la Dar, na kwa mikoani, huwa inaniwia vigumu mno kuhudhuria, lakini jambo hili limenikuta niko free.
Kuhudhuria.
Kwa ndo maana nimekuja, na ningekuwa nimebanwa basi nafikiri Mtasha Crew wengi wapo hapo wangeniwakilisha vilivyo.
Tugusie hapo kidogo katika Mtasha Crew tukimweka pending Bwana Huraira, kwamba baada ya kufanya party yako ya Mtasha Crew Creating Party unatuambia nini katika mwaka 2021?
Wategemee makubwa tena mno, kwa sababu tarehe 1 tunaachia kaswida ambayo wamefanya mabinti wawili, hiyo ni kolabo kutoka Morogoro, binti Amina Abedi, na nyingine binti wetu kutoka hapa hapa Mtasha Crew Leilu Hussein.
Sawa sawa.
Kuna kolabo itaachiwa tena ni video.
Sawa sawa.
Na kuna kolabo nyingi, kuna kolabo za wasanii wawili kutoka Malawi watafanya na Mtasha Crew, na kuna kolabo nyingi mno zitafanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakia tamasha jema.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.